Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku hii ya Alhamisi, wiki ya saba ya Pasaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ile ya 22 mstari wa 30 na sura ile ya 23 mstari wa 6 hadi wa 11. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ile ya 17 mstari ule wa 20 hadi ule wa 26. Wapendwa wana wa Mungu, ipo furaha kuishi katika dhamiri safi na kupokea mateso yote kwa ajili ya Kristo. Kuishi katika dhamiri safi ni kuishi maisha yasiyo na hatia, yaani maisha yanayompendeza Mungu. Ni kuishi bila dhambi. Ingawa twaweza kudondoka tena na tena katika dhambi. Tunapodondoka katika dhambi, tuijongee neema na huruma ya Mungu kwa sakramenti ya upatanisho. Ndugu yangu, neema na huruma ya Mungu kupitia sakramenti hii ya upatanisho ni kubwa kuliko dhambi zetu. Kuishi katika dhamiri safi kunatufanya kuwa tayari kwa jambo lolote wakati wowote. Mtakatifu Aloisi wa Gonzaga ni mfano wa mtu aliyeishi katika dhamiri safi muda wote. Wakati fulani alipokuwa anacheza mchezo fulani wa tennis, mlezi wake alimjia na kumuuliza, na aliuliza hili katika kundi la wanovisi wote. Kipindi hiki alikuwa ni mnovisi. Endapo umebaki muda mfupi tu na iwe mwisho wa dunia hii, ungefanya nini? Yeye alijibu, nitaendelea kucheza mchezo huu. Jibu la Mtakatifu Aloisi wa Gonzaga linaonyesha jinsi gani alivyokuwa tayari katika yote. Mtume Paulo, kwa dhamiri safi aliyokuwa nayo, haogopi kuyapokea mateso yote kwa ajili ya Kristo. Paulo anapigwa na kudhalilishwa bila kujua kosa lake. Wapo pia wengi kati yetu bila kujua makosa yao wanajikuta wakikabiliwa na mateso, hata wengine wanapoteza maisha yao. Hapa mifano ipo mingi sana. Hata hivyo, Kristu anatuombea umoja na amani, akijua ulimwenguni humu tutapatwa na matatizo mengi au mateso mengi. Naye anasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mwinjili Yohane sura ile 17 mstari ule wa 21. Sala hii ya Bwana wetu Yesu Kristo inaonyesha dhamiri safi aliyokuwa nayo. Dhamiri hii safi ndiyo inayomsukuma pasipo shaka kujongea mateso na kifo kile cha aibu, kifo cha msalaba. Tunapoyapokea mateso kwa dhamiri safi, tuna uhakika wa kuwa pale alipo yeye, yaani Yesu Kristo, baada ya maisha ya hapa duniani. Uhakika huu anatupa Yesu anaposali: Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Mwinjili Yohane ile sura ya 17 mstari wa 24. Wapendwa wana wa Mungu, yatupasa kuishi ndani ya pendo la Mungu nyakati zote na majira yote. Kuishi upendo huu wa Mungu ni kutambua pia jina lake ambalo Mwana amefanya bidii zote kutufundisha. Hivyo Yesu anasema, nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Mwinjili Yohane sura ile 17 mstari wa 26. Ndugu yangu, kuishi upendo wa Mungu na kutenda yaliyo mema huijenga na kuikuza dhamiri safi ndani yetu. Hali na mazingira haya hutuhesabia haki mbele za Mungu na kuwa tayari kwa taji lile alilotuandalia kila mtu kadiri ya nafasi na wito wake aliotoa kama ushuhuda ndani na katika Kristo. Naye Yesu anatuahidi na kusema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Ufunuo sura ya 22 mstari ule wa 12. Yesu analisema hili ikiwa ndiyo asili yake, yaani mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na wa kwanza na wa mwisho. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 13. Ni jukumu lako na langu kuishi katika haki na kweli. Tumuone Kristo Yesu kwa wale tunaowahudumia na wao wamuone Yesu ndani ya maisha yetu. Na Yesu anasema, heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Ufunuo ile sura 22 mstari ule 14. Heri wazifuao nguo zao. Kwa maneno mengine ni kupambana na utakatifu wako kila siku, kwa sababu hicho ndicho cheo chako, na bila hicho hutoweza kumwona Mungu aliye mtakatifu. Habari hizi tunaweza kuzisoma Mwinjili Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 48, waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 16, na waraka ule kwa Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 14. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Ufunuo sura ya 22 mstari ule wa 16. Na nyota hii yenye kung'ara ndio utukufu na utakatifu wa Mungu ambao wewe na mimi tunapaswa kuwa nao. Kiu na tamaa yetu hapa duniani ni kuutafuta uso wa Bwana. Na maandiko yanatuambia, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na atwae maji ya uzima bure. Ufunuo ile sura ya 22 mstari wa 17. Je, wapigania hayo, yaani maisha ya utakatifu, na kuyashuhudia hayo kadiri ya nafasi na wito wako? Maandiko yanatuambia yeye mwenyewe kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina. Na uje Bwana Yesu. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 20. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Mwinjili Yohane sura ile 17 mstari ule wa 24. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, Uniumbie moyo safi, ufanye upya roho iliyotulia ndani mwangu. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, usiache ku-SHARE habari hii, ku-LIKE habari hii, ku-SUBSCRIBE na ku-COMMENT ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari hii. Lakini kamwe tusiache kumega mkate pamoja. Asante.